Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo tunakwenda kuangalia hukumu dhidi ya viti vya miungu au viti vya kishetani tunapokwenda kwenye baraza la Bwana. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye upanga mkali, aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Mstari wa 13. Napajua ukaapo, napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Mstari wa 13 uangalie vizuri. Napajua ukaapo, napajua ulipo, napajua ulipozaliwa, napajua familia yenu ilipo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa uko unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, uweza na mamlaka vina wewe. Wewe ni Mungu unayetawala. Wewe ni Mungu unayepigania. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, uitwaye Niko ambaye niko, jemedari wa majemedari. Baba, tunajikabidhi kwako saa hii na majira haya, Uweze kututazama, uweze kutuangalia, uweze kutushindia na uweze kutupigania. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, watu wote tuseme amina. Mpe Bwana Yesu makofi. Tunapoongelea kanisa la Pergamo, ni kanisa ambalo ni la kinabii. Nianze na vipindi saba vya dunia. Kipindi cha kwanza cha dunia ni kipindi cha usafi, toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Kipindi cha pili cha dunia ni kipindi cha dhamiri, toka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Kipindi cha tatu ni kipindi cha utawala wa serikali, toka mnara wa Babeli hadi kuitwa kwa Abraham. Kipindi cha nne cha dunia ni kipindi cha ahadi, toka Abrahamu mpaka mlima Sinai, yani kwenye amri 10 za Mungu. Kipindi cha sheria ni kipindi cha tano, kinaanzia mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Kipindi cha sheria kinaanzia mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Kipindi cha sita ni kipindi cha neema, kinaanzia mlima Goligota mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili. Maana yake kwa sasa tupo kipindi cha sita, kinaitwa kipindi cha neema. Kipindi cha saba ni kipindi cha utawala wa Mungu, toka kurudi kwa Yesu mpaka kwenye kiti cha enzi cheupe. Hicho ni kipindi cha saba, ndicho kipindi kinachosubiriwa. Ukienda kwenye vipindi saba vya kanisa, kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha mitume, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK baada ya Kristo. Maana yake kinaanzia pale Yesu alipokufa, ule mwaka wa 32 33. Kuanzia hapo kikaanza kipindi cha kwanza cha kanisa ambacho ni kanisa la mitume. Kipindi cha pili cha kanisa ni kipindi cha mateso ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Maana yake hapo naongelea Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya tatu. Kinaanza mwaka 100 mpaka mwaka 313 baada ya Kristo. Kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Pergamo ambalo tumesoma leo. Kilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590. Kipindi cha nne ni kipindi cha maovu ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kilikuwepo mwaka 590 Kikaenda mpaka mwaka 1500 BK. Kuna kipindi kingine ni kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700, kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kuna kipindi cha sita cha kanisa, ni kipindi cha umisheni wa kanisa, kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Kipindi cha saba cha kanisa ndicho hiki tulicho nacho, ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Kwa unaposoma kanisa la Pergamo, usilisome bila kujua ni nini. Kwa hapa nimekupa dondoo. Kanisa hili lipo katika nchi ya Uturuki. Kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Sardi, kanisa la Philadelphia, kanisa la Laodikia, kanisa la Pergamo yanapatikana katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Bahati nzuri mimi nimefika kwenye makanisa hayo yote saba. Kwa ninapokueleza kanisa la Pergamo nalifahamu. Na wakati tunaifika Pergamo, kwenye mji wa Pergamo, shauku yangu ni kuwataka nione kiti cha enzi cha shetani kinafananaje. Nashukuru Mungu nilikiona. Narudia, nashukuru Mungu kiti cha enzi cha shetani nilikiona. Watu wa Pergamo walimjengea shetani kiti, ikiwa inawakilisha madhabahu ya kuabudu miungu, wakaiweka katikati ya mji wao. Upande huu kuna kanisa, upande huu kuna kiti cha shetani. Leo ukienda katika nchi ya Uturuki, ukitafuta Wakristo hawapo. Lakini ukisema Wakolosai ni Uturuki. Sasa alikozaliwa Paulo ni Uturuki. Ukiongelea mlima Hararati ambako safina ya Nuhu ilitua ni Uturuki. Ukiongelea mahali alipofia Bikira Maria ni Uturuki, kwenye milima ya Bilibili ndio kuna nyumba yake. Lakini leo hii neema hakuna. Ni nchi ya Kiislamu sasa, 99%. Bwana analiambia kanisa la Pergamo. Tumesoma Ufunuo sura ya 2, turudi kwenye somo letu. Bwana anasema ukaapo. Yeremia 23:18 anasema nani atakwenda kwenye baraza la Bwana? Zaburi ya 56, Mungu ndiye hakimu kwenye baraza la Bwana. Tunapoongelea kuihukumu miungu au tunapoongelea kuhukumu viti vya miungu, kwanza lazima tutambue kwamba vipo. Kwa Bwana analiambia kanisa la Pergamo kwamba hapo unapokaa wewe kuna kiti cha enzi ukaapo. Kwa lugha nyingine, maana yake kiti ulichokikalia ni cha shetani. Kwa lugha nyingine, maana yake hapo ulipoweka biashara yako, hapo ulipojenga nyumba yako, hapo unapowekeza mitaji yako, kuna kiti cha shetani ukaapo. Kwa Bwana asemi karibu na wewe kuna kiti cha shetani, anaongelea ukaapo.
Kama unaelewa lugha hiyo. Kuna hawa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nimekueleza kanisa la Pergamo linaeleza kinabii upagani wa kanisa, kanisa pagani ambalo linasali huku linavaa hirizi. Kwa ndani ya kanisa la Pergamo kulikuwemo kiti cha enzi cha shetani ndani. Kwa Bwana analiambia ili kanisa, ingawa linamtaja Bwana Yesu, linaonyesha waziwazi kuna mtu mmoja anaitwa Antipa. Yeye alikaza akaweka msimamo, alienda kuuawa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake aliuawa mahali ya kusanyiko la watu wa Pergamo, wakamuua. Mara nyingi viti hivi huwekwa wakfu ama ushikiliwa kwa makafara ya damu za watu. Ni viti vinavyoamua nani aishi, nani afe. Vinaweza kuwa ngazi ya ukoo wako, vinaweza kuwa ngazi ya kabila lako, vinaweza kuwa ngazi ya wilaya yako, vinaweza kuwa ngazi ya mkoa wako, vinaweza kuwa ngazi ya taifa lako, lakini ni kiti. Kwa Pergamo ulikuwa ni ufalme, ufalme wa Pergamo, utawala wa Pergamo. Mambo yao yote yalikuwa yanaamuliwa na kiti. Nenda Mwanzo 41 utakiona kiti cha Farao. Kila taifa lina kiti, kila wilaya ina kiti, kila mkoa una kiti, kila kabila lina kiti, na kila ukoo una kiti. Ndiyo maana Yusufu alipokwenda Misri, pamoja na upako aliokuwa nao, hakupewa mamlaka ya kumiliki kiti, bali kiti kilimiliki Yusufu. Mwanzo 41 tusome. Yusufu mwana wa Yakobo au mwana wa Israeli alipoingia katika nchi ya Misri, yeye hakumiliki kiti cha Misri, bali kiti cha Misri kilimiliki yeye. Mwanzo 41. Ukaapo Misri, ukaapo Tanzania, ukaapo Mwanza, ukaapo Arusha, ukaapo Mwananyamala. Halo. Nasema alo. Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka 40. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Maana yake kiti cha enzi cha Farao, kiti cha miungu cha Farao. Farao akamwambia Yusufu, mstari wa 39, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu. Imba pambio, hubiri, sijui nenda wapi unataka kwenda, kwenye kiti cha enzi amekaa nani? Fanya biashara, soma, hoa, olewa, kwenye kiti cha enzi chake amekaa nani? Farao anamwambia Yusuf, kweli naamini Mungu wako ana nguvu. Ukisoma Mwanzo 42 na kuendelea, unaona Yusufu aliponunua ardhi, mali ya Farao. Yusufu akanunua mifugo, mali ya Farao. Yusufu akajenga miji, mali ya Farao. Biblia haisemi Yusufu akanunua ardhi, mali yake. Biblia haisemi Yusufu akajenga mji wake. Kila alichokifanya, kila alichokijenga kilikuwa ni mali ya Farao. Kwa lugha rahisi, Yusuf alikuwa anamtumikia Farao kiroho na kimwili. Kwa ni sawasawa na mfanyabiashara. Ana duka kubwa, ana biashara kubwa, lakini biashara ile haimletei ustawi. Ila yule jirani yake, yule aliyemkodisha flemu, yule aliyempangisha ndiye ananawiri, yeye anakonda. Maana yake Yusufu hana mali. Kazi yake ni kupigwa begani. Oh, wewe mfanya kazi bora, wewe kichwa, wewe una akili. Hana maisha zaidi hapo. Nakusifiwe. Hello. Tunapotaka kuihukumu miungu, lazima kwanza tujue hila za miungu. Na uwezo kama umeajiriwa kwenye kampuni, kwenye shirika fulani, watu wanajua we kichwa na Mungu wako wanamuelewa. Wanahakikisha kwamba wanakutenda kwa hila bila we kujua, ili uwaingizie faida. Mchungaji vipi? Tuende kwa Labani na Yakobo. Labani mtu wa Mungu, lakini anamtumikia Mungu gani? Labani kamwajiri Yakobo. Yakobo amebeba agano la Mungu wa Ibrahimu, lakini angalia, anakwenda kumtumikia mtu ambaye ni mfuga majini, mfuga mizimu, mnyonya damu. Miaka 20 Yakobo hakuwa na mali. Mwanzo 30 kuanzia mstari wa 25. Unaweza ukasoma mpaka wa 43. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo umeona fadhili machoni pako, kaa, nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Labani mfuga majini, Labani mfuga mizimu, anatambua kitendo cha kumwajiri Yakobo kimeleta baraka kwake. Kwa lugha nyingine, Yakobo alikuwa anatumikishwa kutengeneza faida, kuleta ustawi. Kwa lugha nyingine, aliporwa baraka zake za kiuchumi zikaenda kwa Labani. Mstari wa 30 Yakobo anasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda.
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Labani akamuuliza, nikupe nini? Haleluya. Sasa nataka uelewe. Wakapatana walivyopatana. Ukienda Mwanzo 31 tunamuona Lea mwana wa Labani anaiba mizimu, vijumba, kiti cha baba yake, anaenda nacho Kanaani. Mstari wa 30 Mwanzo 31, mimi nasoma Biblia. Labani anamwambia Yakobo, basi sasa umetoka kwangu kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona sasa umeiba miungu yangu? Yakobo anashangaa. Yeye hakuiba, ila mke wake aliiba vinyago. Kwa Labani alichokifata, hakufata ng'ombe, hakufata watoto, shida yake Mungu wake kaibiwa. Kuna watu duniani humu wana Mungu ambaye anaweza kubebeka, kumtia kwenye begi. Kwa hapa tunaona Mungu wa Labani kaibiwa. Heri yako wewe ambaye unamwamini Mungu ambaye achongwi, hawezi kuibiwa wala hawezi kubebwa mgongoni. Kwa wale wenzetu wale mnaotegemea vitu vya kubeba, ndio hasara hiyo. Mzee anakimbia, kaenda akakuta Yakobo hayupo, watoto wake hawapo, wajukuu hawapo, kwenda kwenye kona na Mungu naye kaondoka. Halo. Ukaapo kuna Mungu gani? Kwa watu wa Pergamo hawa, Bwana anawaambia mnapokaa kuna kiti. Kwa lengo la somo hili ninataka uelewe wewe mahali ambapo unatakiwa kuwepo ndipo ulipo. Je, ulipoketishwa umeketishwa na Mungu au umeketishwa na miungu? Hapo ulipoweka ndoa yako, hapo ulipoweka biashara yako, je, ni Mungu aliyekuweka hapo au umewekwa na ndumba? Ndio maana hapa nawaambia mketipo. Kwa kuna watu ambao maisha yao yamesimama ni kwa sababu hawajui cha kufanya. Kwa ndipo Yakobo alipokwenda mpaka Betheli. Bwana anamwambia, waambie watu wako kabla hawajakaribia hapa Betheli watoe miungu yote walionayo. Ukisoma hizi sura za mwanzo ukiendelea mpaka Yakobo anafika Betheli, Raheli ibada na vinyago, anamwambia mtu asikaribie na vinyago. Lakini somo langu nataka nini mimi? Hili somo ni la kuelewa. Analiambia kanisa la Pergamo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Ufunuo sura ya 2:12 hadi 17. Kanisa la Pergamo lilipoteza uhusiano wake na Mungu aliye hai lilipoamua kiroho kujiketisha katikati ya kiti cha enzi cha Shetani. Tunapokwenda kwenye baraza la Bwana lazima tufahamu sawasawa na neno lake. Bwana ndiye hakimu, naye anasema anakwenda kuihukumu miungu yote iliyoko wapi? Uketipo wapi? Tanzania.
Ukisoma Kutoka 12:12, Bwana anasema ataihukumu miungu yote ya Misri kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanashikiliwa kwenye kiti cha enzi cha Misri. Sasa leo tukianza kuomba utasikia mtu anaomba, Baba na hukumu miungu yote ya Misri, miungu yote ya Filisti. Hawako Tanzania. You are wrong. Baba, navunja na kuharibu kiti cha Wakanani, kiti cha Waperizi. Hawapo huku Waperizi. Naomba vitu vya kufikirika. Ukapo. Haleluya. Kwa unapotaka kutoa hukumu, Bwana anasema ukaapo wapi? Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ufunuo sura ya 5:9 hadi 12 mstari. Anasema waimba wimbo mpya. Wanasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila. Kabila lako lina kiti kinaitwa kabila lako. Kwa ndani ya nchi yetu sisi kama watu wa taifa hili nimejaribu kuandika viti vilivyopo. Viko zaidi ya viti vya enzi 125. Anasema wastahili wewe uliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Tanzania tuna makabila zaidi ya 122, 23, 25. Kila kabila lina kiti. Ukisoma kitabu changu hiki nimetaja kila kabila. Kuna kiti cha watu wa kabila la Waalagwa. Unapotokea kuna kiti. Unapoenda kwenye baraza la Bwana, lazima uende kukishughulikia hicho kiti. Anasema ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa. Jamaa, ukoo wako. Kama una ukoo, andika ukoo. Ukoo wa nani? Mwaka nani? Kwa unapokwenda kwenye baraza la Bwana, lazima haya mamiungu uyashughulikie. Sabati mbaya watu wengi sio wasomaji, na wengi wamejifanya hawezi kusoma. Lakini nataka nikwambie, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nayo walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu sawa, hata siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa katika kiti cha enzi cha shetani. Swali jepesi, Antipa shahidi mwaminifu wa Mungu kauawa, hakufa. Sio kama unaelewa Biblia. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Antipa shahidi mwaminifu wa Kristo kauawa, hakufa. Kifo cha kawaida. Maana yake kwa lugha nyepesi, watu wa Mungu wasiposimama katika zamu zao watauawa kwenye viti vya mashetani. Ndio maana unalala unakabwa kwa sababu wanataka kuua. Antipa ameokoka, Antipa anena kwa lugha, Antipa anahubiri, ni shahidi wa Kristo, kauawa. Si kama unasoma Biblia vizuri. Hakujitundika, ametundikwa. Kwa nataka uelewe picha hii ili wewe mtu wa Mungu usiwe na jaziba. Kuna watu ambao tunaamini kwamba ukishaokoka shetani hana nguvu kwako. Ni story. Just a story. Yesu anasema hii ni vita. Wewe unasema hana nguvu. Kwa nini itwe vita? Yesu anasema Mathayo 10, sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Katika Kristo unapookoka unavishwa nguvu za kukabiliana, sio nguvu za kulala. Maana yake usipoingia kwenye uwanja wa mapambano wewe utauawa. Heri ni mwaminifu, hujalikana jina la Bwana, lakini wamemuua. Kuna dhambi hapo imetajwa? Wangapi ambao biashara zetu zimeuawa? Wangapi ambao ndoa zetu zimeuawa? Wangapi ambao vipawa na karama vyetu vimeuawa? Ni kwa sababu hatukufundishwa vita, tulifundishwa kushindi. Tukiulizana hapa wangapi ni washindi, watu wanapunga mikono. Wangapi ni wapiganaji? Nobody. Hello. Unapotangaza hukumu na wewe wanakutangazia hukumu. Unaposema na waharibu, na wenyewe wanasema wanakuharibu. Kasome Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 hadi 32. Gideoni alipotangaza vita dhidi ya miungu ya mzee Yoash, wakatangaza kula kichwa chake. Kasome Biblia. Wanamwambia Yoashi, mlete mwanao afe tumuue, kaua Mungu wetu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 hadi 32. Twende vitani wana wa Mungu. Wale mnaotarajia ushindi wa mezani haupo. Dakika 90 lazima mchezo uchezwe. Kwa unapofundisha kwenda kwenye baraza la Bwana, maana yake nimekufundisha wiki iliyopita, andaa mashtaka. Na unapoandaa mashtaka, Mathayo 3:14, usiandike mashtaka ya uongo, ya ukweli. Ukienda Ayubu sura ya 1 mstari wa 6, shetani anakwenda kwenye baraza la Bwana kwenda kumwambia Mungu, Ayubu umemzingira, umemlinda pande zote, hakuchi bure yule. Kama ambavyo wewe unakwenda mbele za baraza la Bwana, shetani naye anakwenda kulalamika. Kwa nataka kanisa la Bwana Yesu lifahamu tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Yapi? Yapi? Yesu akaondoka na wanafunzi wake kwenda vitani. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 42, saa ya kupigana wakalala. Anawaambia, wanangu, twende kwenye baraza la Bwana kwenye mlima wa Mizeituni. Wanakwenda kwenye baraza, wanakwenda kwenye maombi, wanakwenda kwenye baraza la Bwana kuzungumza na Mungu. Yesu anamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke mimi, si kama nitakavyo, bali mapenzi yake yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu akasikia hoja ya Yesu. Mbele kuna mateso, mbele kuna fedhea, mbele kuna kifo. Bwana akatuma malaika akaja akamtia nguvu Yesu. Kama Yesu alitiwa nguvu, wewe unatiwa nguvu hapo ukiwa unakula ugali. Kuna watu ambao Hawataki kumtafuta Mungu. Wanataka ushindi wa mezani. Nenda Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe unakula ugali unalala. Una chako. Una chako. Yesu anawaambia kesheni mkiomba wanangu. Jamaa wamelala. Saa ya majaribu. Yesu anasimama anawauliza askari, ni nani mnayemtafuta? Kabla hawajajibu, ule uweza wa Mungu unamtoka Yesu. Askari na mapanga na marungu wakadondoka chini wote chali. Nguvu ya Mungu ikawapeleka. Wakajua hii ni bahati mbaya, wakasimama. Shetani mbishi. Ukimpiga jana anatokea leo tena. Wakanyanyuka, wakaambia tunakuarrest, akaambia nani? Wakadondoka chini mara ya pili. Baada ya waelewe wakanyanyuka tena. Nia ni ile ile kuarrest. Haleluya. Wakati wewe unaomba mara moja, usipojibiwa unakata tamaa, unahamia kituo kingine. Wenzako wako pale pale wanakomaa. Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Wakina Petro kwa sababu walikuwa wamelala, wanakuja kuzinduka, wanakutana na askari wenye marungu. Petro asema huu udhembe, akachomoa upanga haraka haraka akakata mtu sikio. Gechemra. Akakata sikio la mtu. Yesu anasema, mama Petro, si umeokoka na ngumi tena na mateke kwa mke wako na mume wako. Akamwambia, mwanangu, rudisha upanga ndani mwako. Hauwai kwa upanga, atauawa kwa nini? Yesu akaokota sikio, aliliondoa moja kwa moja. Yule jamaa alikuwa sharp. Akaokota sikio, akalirudisha. Yule jamaa askari akapona, baada akamwaresti Yesu. Maana yake ni nini? Si kila anayetendewa muujiza na Yesu anamwamini Yesu. Kuna mwingine akipewa miguu anaingia disco. Kuna mwingine akipewa macho anaingia baa. Kuna mwingine akipewa miguu halali nyumbani kwake. Kuna mwingine akipewa pesa analala nyumba za wageni zote unazojua Dar es Salaam hii. Ana hela. Ndio hawa wanadamu hawa. Baada ya kuponywa sikio hakujua muujiza ule, akachukua bakora, twende, tumetumwa. Pointi yangu ni nini? Hakuna ushindi wa mezani. Bwana sifiwe. Kwa Bwana alipokuwa anasema nami niongee kwa habari ya viti. Kuna watu katikati yetu mmeketishwa kwenye viti vya utumwa. Wakati Mungu ananiambia kabla hujawafundisha somo la kutekeleza hukumu, waambie kwanza washughulikie viti. Ukapo wapi? Mimi ni Mwarusha, kuna kiti cha Waarusha. Mimi sijui ni nani, kuna viti. Kila kabila ina kiti chake. Wameru wana kiti chao, Wadigo wana kiti chao, Wajita wana kiti chao, Wakuria wana kiti chao, Wakinga wana kiti chao, Wabena wana kiti chao, Wanyakyusa wana kiti chao, Wahaya wana kiti chao, Wanyambo wana kiti chao. Ni kiti cha Wanyambo. Bwana anamwambia Gideoni, ukurasa wa sura ya 6 wa Waamuzi, anasema unapokwenda kubomoa ile madhabahu ya Baali, utaibomoa kwa taratibu zake na utaijenga madhabahu ya Bwana kwa taratibu zake. Kila kiti kina taratibu zake. Akikuwekwa pale, kwa lengo langu ni nini?
Kienda Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Biblia inaongelea kwamba Mungu anaketisha watu, si ndio? Anasema Bwana anaua, Bwana anauisha, Bwana anainua, Bwana anashusha, lakini Mungu huyu anaketisha watu kwenye viti. Kwa lugha nyingine, maana yake tutakapofanikiwa kuvidhibiti na kuvibatilisha viti vya enzi vya miungu, maana yake Bwana anakwenda kutuketisha kwenye kiti chake cha enzi, kiti chenye mamlaka ya kimungu. Lakini lazima uende kwenye baraza ukaihukumu na viti vyao ukaviondoe. Wana wa Israeli hawakuachiliwa mpaka walipokipiga kiti cha Farao. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 na kuendelea. Yule mzaliwa wa kwanza wa Farao alipokufa, yeye ndiye aliyekuwa anaketi kwenye kiti cha enzi cha baba yake. Ndio Biblia inavyosema. Ngoja tusome. Alafu utacheka, utashangaa. Hebu nenda Kutoka 12 uangalie siri ya ajabu. Baba anatawala, kumbe mwanae ndio kigagura. Kutoka 12:29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi, si atakayeketi. Aliyeketi sasa. Baba anatawala kwenye kiti, ambaye amekishikilia kiti ni mtoto, firstborn, ndio rango. Hata ikawa usiku ule wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa nyama. My point iko hapo. Kwa Farao akagundua sasa aliyeniketisha kwenye kiti kamzimu kamsukule kangu kamekufa, akatoka. Mstari wa 30. Angalia hapo kwenye Biblia. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu juu ya Misri, maana hapana nyumba hata moja asimokufa mtu. Akamuita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu wakawatoa katika nchi yao kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Maana yake hapa unaona kiti cha utawala, kiti cha enzi cha Misri kilikuwa kimeungamanishwa katika sadaka ya mzaliwa wa kwanza wa kila familia. Kwa hili Farao atawale, lazima katika ulimwengu wa roho mzaliwa wake wa kwanza awe ndiye amekaa kwenye kiti, ndiyo sadaka. Hujawahi kuona tunakemea mapepo, unasema hiki kiti chetu, kiti chetu, kwani ndani kuna kiti cha plastiki mle? Kwa kila mmoja akielewa kwamba utawala wa Misri ulitegemea sadaka za wazaliwa wa kwanza, watoto wao kuwa sadaka. Ndondocha hizo. Unaweza ukashangaa kila familia ina ndondocha. Firstborn ndondocha. Kiti. Hatuelewi mtoto wa Farao alikuwa anafananaje. Lakini Biblia inasema aliyekuwa na keti. Swali langu na kuuliza, mstari wa 30, baba mtu anatoka.
Baba mtu anatoka anasema, jamani, kwa kufa mwanangu tayari mimi mwenyewe nimeshakufa. Kwa hapa nataka uelewe, wewe umeketi kwenye kiti cha nani? Inawezekana mambo yako hayaendi kwa sababu kwenye familia yenu mna kiti. Mzaliwa wa kwanza wa kwenu ndio lango lenu. Bila kwenda pale ukamlamba miguu ufanikiwe. Kumbe ungelijua, maana yake ungelimpindua ili wewe ukahesabiwa haki katika Mungu. Kwa hapa tunaona siri. Sasa kama watu wa Mungu hawatajifunza haya mambo, tutaomba mpaka nywele zitanyoka vichwani, hawatafunguliwa. Kwa nini? Kuna kitu hawakielewi. Farao kapigwa mapigo 10. Pigo la 10 lilikuwa linashughulikia kiti. Alipokufa mzaliwa wa kwanza wa Farao, mzaliwa wa kwanza wa Potifa, mzaliwa wa kwanza wa mkuu wa majeshi, mzaliwa wa kwanza wa waziri mkuu, wakashtuka. Wakasema sasa hatuna utawala, hatuna nguvu tena. Utawala wetu ulishikiliwa katika damu za watoto wetu, sasa wamekufa na Mungu kawaua. Kwa kuna viti vingine ndani ya ukoo vinadai damu, damu za watoto. Kwa tunaposhtaki tushtaki kwa halali. Wale ambao walikuwepo Jumapili niliwaambia kuna watu mmeenda kwa waganga wenyewe, lazima kwanza muanze na toba. Hautaanza na ubabe. Analiambia kanisa la Pergamo, ukapo wewe dada umekaa wapi? We baba umekaa wapi? Ndio maana last week nimewafundisha peleleza kwanza kabla hujaingia kwenye baraza. Nini kinakusibu? Kuna watu ambao ni wale wale miaka 5, miaka 6 yupo kwenye maombi na badiliki. No. Kuna kitu, kuna shida sana. Sio kwamba ni dhaifu wa imani. Unasukumaje mambo? Biblia ukiisoma kwa haraka inakuwa na haraka. Nani aliwahi kuona hapo kwamba kiti cha enzi cha Farao aliyekuwa anatawala alikuwa ni mtoto? Kwa nje unamuona baba, kumbe mtoto ndiye mtawala. Kwa nje unamuona mama, kumbe dada ndiye mtawala. Kwa nje unaona utajiri, kumbe utajiri ni mtoto mwenyewe. Mtoto akifa, utajiri umeishi. Ndio maana leo tunapokwenda kupiga kiti na aliyekaa kwenye kiti, ndio maana yake tunaweza kupata haki yetu. Kama una ugonjwa, kiti gani cha ugonjwa? Ugonjwa umetoka wapi? Sio kila mgonjwa amerogwa. Kuna wengine ni mambo yao wenyewe ya nyumbani. Unajua kwenye ukoo wenu mna kiti, hujakipiga, lazima utaumwa. Hujaenda hujapeleka mtama. Wanadai mtama. Kwa sababu huendi kwenye miungu, haina maana kwamba miungu haina uhalali wa kudai, inakudai mpaka utakapoizidi kete. Farao alimwambia Musa, hamtoki na ng'ombe wala watoto wala punda wala chochote. Lakini siku aliponyukwa ye mwenyewe saa 8 usiku, jamani ondokeni. Na leo ukiipiga miungu watakwambia afya yako hiyo, ndoa yako hiyo, biashara yako hiyo, cheo chako hiyo, lakini aliyeshikilia hujamnyuka anaondoka na password. Si kama unaelewa vizuri. Sitaki maombi ya kipumbavu. Unaomba una ufahamu wa neno. Unaburuzwa tu, unapakwa maji, unapakwa mafuta, unapakwa samuli, unapakwa maji, unalishwa sabuni, upo tu zeze. Uko ndo kwenye uzeze. Kuna eneo Mungu anataka ufike. Lakini hawa wanaokutangazia uhuru bandia bila kuonyesha wapi. Mungu hakuwa mzembe. Alimwambia Musa, nitaipiga Misri kwa mapigo yenye nguvu. Unataka kumiliki Dar es Salaam, Mungu wa Dar es Salaam unamjua? Unataka kumiliki Arusha, Mungu wa Arusha unamjua? Unataka kwenda kulima Njombe, unaenda kulima nini nini zile parachichi, unamjua Mungu wa Njombe? Kwa unapokwenda katikati ya Wabena kuna Mungu wa Wabena. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7, Mungu anamwambia Musa, mkifika kuna Mungu wa Waiti kaba, Mungu wa Waivi kaba, Mungu wa Girgashi kaba, Mungu wa Perizi kaba. Kila mnapokaba mnachukua na ardhi, kila mnapokaba mnachukua na ardhi, kila mnapokaba mnachukua ardhi. Hakuwa kaba siku moja. Sasa wewe unaondoka hapa unaenda kulima, unaweka shamba, saa ya kuvuna wanavuna wenyewe. Kasome Waamuzi sura 6 mstari wa 2 mpaka wa 6. Wana wa Israeli walipolima, waliovuna ni Wamidiani. Na uweze ukakaa miaka 20, miaka 30 Dar es Salaam hapo na sagarami. Nashangaa mtu mmoja ameweka mayai visa sokoni, lakini ana nyumba 2 3. Biashara mayai visa. Nenda kwenye masoko, si wapo, wamekaa tu. Weka mayai visa pale mawili. Ukitengeneza faida inakuwa visa kwake. Wapo mjini, hamjazunguka kuangalia. Unapoingia kwenye soko, fanya upelelezi, kuna gagura gani humu ndani? Unakwambia bwana, kwenye soko hii kuna mzee fulani, umeshamuona? Unaenda kumuona mzee, mwambie mzee, nimekuja na mimi na mzee wangu. Maana yake unatangaza vita na ijulikane leo, Mungu wako na Mungu wangu. Lakini kwanza unapeleleza, huyu mzee ukifika unampa hiki, anakufanyia hivi, ndipo unapata meza, na kwenye meza utauza, kwa sababu yeye ndiye mzee wa soko. Ukishaelewa ambacho anakifanya, na wewe unakwenda unaweka meza yako. Kasome Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Elia aliwaambia Ahabu, walete manabii wa bahari, walete manabii wa Eshtoroshi. Kila mtu anasimama na madhabahu yake na kiti chake. Shoto kuna kiti, kulia kuna kiti. Mechi inapigwa. Kwa Yesu Kristo, yeye ni jina lipitalo majina yote. Pale linapotajwa kwa harari, unataja jina la Yesu wapi? Kwa Mungu yupi? Ili awe mdogo. Ikiwa unasema tumebeba jina, oh haleluya, unalibandika kifuani, kumbe moyoni hayumo. Kiti. Wewe Pergamo, Funuo 2:13, ukaapo, ukaapo, ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Amekaa. Antipa kauawa, dada yule mimba zinatoka, kaokoka. Yule biashara yake inakufa, kaokoka, kwa sababu ya kiti kinachukua faida. Ibada ya leo tunakwenda kukiambia kiti kilichochukua faida yako, iwe ni kwa halali ama kwa haramu, kwa jina la Yesu ukishughulikie leo, kikuachie. Nasema tunataka majibu. Tunapotangaza hukumu zinatokea. Nilikuwa napata ushuhuda hapa juzi tulipoanza hili somo siku ile na tukashiriki chakula cha Bwana. Kuna mganga mmoja kule Usukumani huko kauza kila kitu chake, kakimbia kijiji. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amemroga mmoja wetu hapa katikati. Kama mganga amekimbia, tunataka na uchawi wake umfate kwa jina la Yesu. Tumeomba hapa, kakimbia. Alikuwa na nyumba 5, kauza zote Jumatatu. Tumeomba Jumapili, Jumatatu kauza nyumba, kakimbia. Kinachomkimbiza watu wananchi hawakijui, ila kwa sababu tulikuwa tunajua watu wanasema mganga fulani kakimbia. Nami nakutangazia Waliokaa kwenye kiti ofisini kwako kwa njia za ushirikina watakimbia wenyewe. Waliokaa kwenye kiti cha ndoa yako kwa ushirikina wataondoka wenyewe. Waliokaa kwenye biashara yako kiushirikina wataondoka. Ili somo tukilielewa, hakuna shida. Bwana anawaketisha watu wake, lakini ni nani anayeketishwa? Ni yule anayetaka kuketishwa. Samueli wa kwanza sura ya 9. Unaweza ukasema ninajua, na mimi nilikuwa najua kiti. Ndipo nikapewa andiko lile la Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 au wa 6 mpaka wa 9 au wa 12. Anasema Mungu uketisha. Anamtoa mtu mavumbini, anamketisha mahali pa wakuu. Kwa Bwana akaniambia kuna viti vya utumwa na kuna viti vya ukuu. Wafundishe watu wako wanakwenda kuketishwa kwenye viti vya ukuu. Watakapoweka kiti ndani ya kanisa, nitawaketisha kwenye viti vya ukuu. Unaweza usielewe bado. Waliokuwepo wanaelewa, tulifundishana vingine. Kiti cha ukuu iko wapi? Akalipeleka Samueli wa kwanza sura ya 9. Wakati Sauli anatafuta kondoo, punda wa baba yake, alienda miji mbalimbali, Arusha, Mwanza, Shinyanga, wapi kote hakupata. Wakati amekata tamaa, akasema hapa hakuna mtu wa Mungu. Akamwambia yuko nabii pale. Akasema twende kwa mtu wa Mungu. Lakini akasema tunapoenda tutampelekea nini? Maana yake kafundishwa aende nyumbani kwa Bwana bila sadaka. Akampelekea robo shekeli. Alipofika kwa nabii Samueli, Samueli akampokea. Biblia inasema, kasome Samueli wa kwanza sura ya 9. Akaenda kumketisha kwenye kiti ama kwenye viti. Miongoni alikuwa na viti 30 vya waheshimiwa. Naomba nipasome ikiwa hadithi haitanoga. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 22. Naye Samueli akamtwaa Sauli mtumishi wake, akawaleta ndani ya sebule, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa ni watu 30. Bwana asifiwe. Unanielewa? Hoja ya kimungu ilikuwa ni nini? Bwana ameniambia kuna watu wana viti viko baa. Walishawekewa viti vyao baa. Maana yake wameshikiliwa na viti vya ulevi, hawatoki. Ukitaka uwatoe, wawekee kiti. Kama mtu anaweza akapata mshahara na baa ikamuita, akaenda akanywa mshahara ukaisha, na bado na kanisa linaweza likamuita mtu toka baa akaja kwa Yesu. Biblia inasema tukiminua Yesu atawavuta wengi waje. Mwekee kiti. Una mtoto wako kiti chake kiko kwenye madawa ya kulevya huko. Katika ulimwengu wa roho, kwa imani unaweka kiti. Unamwambia kiti namba 1 hiki ni kwa ajili ya mwanangu, ni kwa ajili ya mume wangu, ni kwa ajili ya mke wangu. Atakaa hapa, kuna siku atakaa.
Ukijenga nyumba ndogo, Mungu anakupa udogo. Leo hii tumejenga kanisa la thamani, maana yake watu wa nyumba hii watakuwa ni watu wa kuheshimiwa, watakuwa ni watu wa thamani. Hayo ndiyo maombi yangu, sitakuwa na mtu mtumwa hata mmoja. Hatuombi kinyonge tena. Unakaa eneo sahihi. Sauli akaondolewa kuwa mtafuta punda, akawa mfalme wa nchi. Alikuwa amejipanga, Mungu alimpanga. Na we Mungu anakwenda kupanga. Na we Mungu anakwenda kupanga. Na we Mungu anakwenda kumpanga. Kama kuna zamani hapa mbele kulikuwa mganga wa kienyeji hapa maeneo ya Mwanamtoti. Kipita asubuhi ma VX Land Cruiser yamepaki pale kwa mganga. Hapo Mwanamtoti alikuwa anaitwa nani? Si Jawadi, si Jawadi nani? Ali Jawadi. Hapo Mwanamtoti Mbagala. Lakini ukipita asubuhi mtaa ule mwanangu, VX za maana watu wamekuja kuagua. Siku moja nami nikapita nikasema, Mungu, ma VX haya yaje kanisani kutibiwa. Unapitaje mtaani? Haiwezekani watu wanakwenda kupaki magari kwa mganga wakati kwenye nyumba ya Mungu kuna bajaji na baiskeli. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Tunaamuru hawa walioenda huko kupaki ma VX waje kwa Bwana. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Lakini hawawezi kuja mpaka upite uikamate miungu ile inayomiliki magari. Inatapika magari, inatapika magari, inatapika magari, inatapika watu. Sasa huwezi kukaa kwenye kiti kama kiti amekaa mwenyekiti. Kwa lazima mwenyekiti aondoke ili wewe uwe mwenyekiti wa kiti hicho. La sivyo utauawa. Sasa lililobaki dogo, mimi sitaki niende sana, nitagusia tena. Nataka tuombe. Lakini maombi yangu leo ninakwenda kuomba walioketishwa kwenye viti vya wachawi na waganga, sasa hivi vitakuwa vya moto, mnaanza kubanduka. Oh, hujasema amina, uelewi. Kuna watu umekaa nyuma, mtajikuta mbele. Umefikaje uelewi? Kwa sababu ya kiti kinachokutesa. Kuna watu tumeshikiliwa. Farao kama lile toto lake lisingekufa la kwanza, Israeli wasingetoka. Maombi haya ya kupiga viti vya miungu yataondoka na watu pia. Ndio maana nilimwambia mtu mmoja, kuna watu watapigwa kuita umuombee, kataa kuweka mkono juu yake, utakuwa unamzimua. Kama kuna mtu amekukalia we kama kiti, leo anashuka. Mimi nasema amina, nasema leo anashuka. Uzuri mimi sina wasiwasi, najua ninachokifanya. Na hili somo kwa sababu Roho Mtakatifu amelileta. Lakini lengo lake kila mtu hakikishi anaweka kiti kwenye nyumba ya Bwana. Utakapoweka kiti chako, ukaweka kiti cha watoto wako, kwa nini? Unaweza ukaketisha watoto wa watu wengine wa kwako wasiwemo ndani ya kanisa. Unaweza ukaketisha watu wengine, kumbe wewe mwenyewe haumo. Tunaanza sisi. Kama kuna ndugu yako yuko baa, mwekee kiti hapa. Kama kuna ndugu yako yuko kwa waganga, mwekee kiti mapema. Kitaka tukipe na namba, tukipe na namba. Hiyo ukiwa unafika kwenye ibada unakitabiria. Je, mifupa mikavu inaweza kuishi? Ezekiel 37. Akamuonyesha bonde lenye mifupa mikavu. Akaambia itabirie hii mifupa mikavu. Akaomba kama alivyoamuliwa, akatabiri. Baadaye akaanza kuona kuna mabadiliko. Nami natangaza mwaka huu kuna mabadiliko. Lakini mabadiliko haya hayatakuja. Kwa ninapoongea naongea na watu ambao ufahamu wao utafunguka. Mimi sikuwaza hivyo, niliwaza vingine na Mungu kaja vingine.
Bwana akaniambia mimi ndo naketisha watu kwenye viti, waambie waweke viti ili mimi niwaketishe kwenye viti vya heshima. Kama watu wana vigoda vyao, na wewe kuwa na kiti chako. Kama watu wana mawe yao, wewe kuwa na kiti chako nyumbani mwa Bwana. Mwambie Bwana, kiti changu kiko hapa, kiti cha mwanangu yuko hapa. Hata kaa baa, hata kaa kwa madanguro, hata kaa kwa waganga, mwanangu atakaa hapa. Namwekea kiti, kitu kikiweka mwana atakaa. Sema amina kwa jina la Yesu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Bahati mbaya tulionayo, hatutoi sadaka za kiimani. Tunatoa sadaka za kunyang'anyana. Mimi hizo sizitaki. Na hapa sikufundishi utoe kiti, na kufundisha uelewe. Kama hujaelewa, achana hiyo biashara. Sio kasema mchungaji ametuamuru tulete viti. No. Ni somo lingine. Waliokuwepo usiku wanafahamu. Nilifundisha vingine, nikasema vingine, Roho akaniongoza vingine. Maana yake naleta hela ya kununua viti 6. Kimoja cha kwangu, si kile kingine nilikuwa nimeshakuja nacho. Nimenunua India hicho, viwili nimetoka navyo juzi India, sivyo? Ningesema hivyo. Lakini nilipokuwa nanunua, nilikuwa sinunui, nilikuwa nanunua sample. This is a sample. Kwa siwezi nikageuza sample kikawa kiti sadaka. Sijui kama unanielewa. Zamiri wakati nanunua, nilikuwa nanunua sample. Sijui kama unanielewa. Ni kiti kweli lakini sample. Sasa leo nikijifanya mjanja nikabadilisha ile sample kuwa kiti changu, sijatoa sadaka. Kabla ya kutoa sadaka, Mungu anasema unatoa sadaka ya nini? Kwa mimi nilipokuwa nanunua, nimenunua viti viwili sample, vile nilitumiwa na mchina wangu sample. Kwa hiyo sijanunua kiti. Kesho nanunua kiti. Kwa ningekuwa nimesemeshwa wakati nanunua au kabla sijanunua, ningesema jamani, mimi changu nimeshanunua. Lakini kusema kweli ya Mungu, nilinunua sample. Itabaki kuwa sample. Nitatoa kiti ambacho nimeambiwa saa 9 usiku wa leo. Hicho ninakitoa kesho. Hicho nakitoa kesho. Na leo msikie Mungu aliyesema na sisi. Kwa hili somo akaniambia uketipo, kawarudishe watu nyuma. Wameketi wapi wao? Kuna watu wapo kwenye vigoda lakini hawajui kama wako kwenye vigoda. Kuna watu wanakaa kwenye mikeka lakini hawajui kama wako kwenye mikeka. Kuna watu wapo kwenye ngozi lakini hawajui kama wako kwenye ngozi. Wafundishe wajue nini maana ya kiti. Farao kilipopigwa kiti, kumbe kiti alikuwa lile plastiki, alikuwa mtu. Alipokufa mtoto wake akasema, basi bwana ondokeni. Haleluya. Kumbe kiti kinawekwa kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Kwa tuna viti ndani ya makanisa vingine havieleweki ni vya nani. Si ajabu amekuwekea watu. Kila atakayekaa hapa lale. Shangaa. Swala ibada wote mmelala. Aliyekiweka kiti alikisemeaje? Roho. Bwana sifiwe sana. Sadaka inanena. Sadaka inaongea. Sadaka inasema. Na mimi nataka mimi na nyumba yangu, kama Yoshua alivyosema, Yoshua 24, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na wanangu tutamtumikia Mungu. Anasema ni heri nikae nyumbani mwako Mungu kama bawaba, nikae nyumbani mwako. Unakaa kwa Bwana, unamwambia Mungu huyu aenda aendako ni wa hapa, unamwekea kiti. Unakuwa unakiangalia kwa hasira, jaji unaangalia kwa hasira, baba namuita, baba namuita, baba namuita, baba namuita. Siku moja utashangaa, asiyewezekana hawezekani. Yesu ni Mwokozi. Anasema amekaa kwenye kiti cha enzi cha Baba akituombea. Kumbe kwenye kiti cha enzi kimebeba maombi. Kiti kinabeba maombi. Unaweza ukaweka maombi kwenye kiti. Yule asiyetaka kuketi akaketi kwenye kiti. Kuna watu wakipata mshahara hatoki baa mpaka uishi. Namba yake ya uchumi iko baa.
Wewe angalia mabaa yanavyojaa. Mengine hata hayana hata kuta. Makuti tu, lakini watu wamekaa. Paki magari ya maana, wana namba pale. Bwana asifiwe sana. Lakini lengo langu nafundisha ili ukachungulie kiti gani, kiti gani ukipige. Inua mikono yako juu. Sitakuwa na muda mrefu sana. Beba sadaka yako mkononi. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako. Wewe ni Mungu wa rehema, unaye rehemu maelfu na maelfu. Siku hii ya leo natangaza hukumu juu ya viti vya enzi vya mababu na mabibi. Ninavikataa kwa jina la Yesu. Leo nakuapisha, ondoka. Baba Mtakatifu, si mimi ninayeishi, bali ni wewe Kristo unayeishi ndani mwangu. Wako watu katika ulimwengu wa roho ambao wamefanywa kuwa viti. Wengine wamekaliwa na mizimu, wengine waliwekewa viti vya magonjwa hawaponi, wengine wamewekewa viti vya ukahaba, ni makahaba, wengine wamewekewa viti vya mizimu, wana mizimu, wengine wamewekewa viti kwenye mabaa, roho zao, nafsi zao ziko kwenye mabaa. Bwana, uliliambia kanisa la Pergamo, hapo ukaapo wapo waliokaa kwenye viti vya umaskini, ufukara wa kifamilia. Wapo waliokaa kwenye viti vya waganga wa kienyeji, wameshikiliwa kwenye ndago. Wako waliokaa kwenye viti vya ukoo, hawawezi kwenda mpaka ukoo useme. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Kwenda kuwawekea viti vya heshima wanaotaka kuheshimiwa, unakwenda kuwainua katikati ya watu, kuwafanya kuwa wakuu, kuwaondoa kwenye viti vya aibu. Baba, sahi ninakiapisha kiti cha enzi cha shetani, wewe kiti cha pepo, huyu aliyemfanya kuwa kiti, piga kelele, achilia kiti cha enzi cha mashetani. Nakuita huyu dada walimkalia kwenye familia yao, yeye amefanywa kuwa kiti ili wengine waolewe, yeye amekaliwa, hawezi kuinuka. Toka pepo iti. Kama uamini Mungu yupo ni jambo lingine, lakini Mungu tunaye. Inua mikono. Wako watu ambao wamekaliwa kwenye viti vya kichawi. Wewe kiti cha uchawi, piga kelele sasa kwa jina la Yesu. Kiti cha uchawi, wewe kiti cha uchawi, ulipokuwa bado mimba kushika miezi 7, Ukawekwa kwenye kiti cha miungu. Piga kelele kiti cha miungu, piga kelele kiti cha mizimu, piga kelele kiti cha majini, piga kelele wewe imuka, wewe yakama, hori ya saba, hori ya saba, hori ya saba, hori ya saba. Napiga viti vyao, napiga viti vyao, napiga viti vyao, operation, napiga viti vyao, napiga viti vyao, napiga viti vyao. Waganga wa babu yako, waganga wa mjomba wako, waganga wa shangazi yako, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Sasa napiga kiti. Ramba basairabo, ramba taka sairabo, ramba taka sairabo, yanda raba sairabo, yanda raba sairabo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, anza kupiga viti, kiti cha ukoo wako, piga mahali kilipo, rimba taka sairabo. Inua mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando la kuzimu leo ninalipiga, anza kupiga kiti walikofunga kwenye piti, kiti cha babu, kiti cha mizimu leo kinapigwa sasa. Hicho kiti chao kwa damu ya Yesu Kristo wanakuachilia sasa. Anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa. Nguvu ya kiti, kiti chao kikuachilie sasa. Waliokuuza kwa wachawi, piga viti vyao, viti vya uchawi leo vinapigwa, viti vya uganga anza kupiga, wakulao wanaliwa kwa jina la Yesu. Baba yako, babu yako alikuuza kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, operation kwenye kiti, kwenye kiti chao, kwenye kiti chao, kwenye kiti chao, kwenye kiti chao, kwenye kiti chao. Piga kelele sasa, piga kelele sasa, nasafiri sasa, nakwenda kwao, nakwenda mkoani kwa babu yako. Hicho kiti kinapigwa, kinapigwa, kinapigwa. Aliyelala kalala, piga hicho kiti, piga hicho kiti. Wameshikilia ndoa, wameshikilia uzao, wameshikilia maisha yako, wanapigwa sasa. Anza kupiga. Walisema huyo hatazaa, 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 hatazaa. Wameshikilia watoto wako kwenye viti vyao. Pindua hicho kiti, kiti cha kutokusoma, kiti cha kutokuolewa, kwa jina la Yesu. Baba, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hicho kiti, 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 kwa jina la Yesu. Piga hicho kiti, kiti cha ukoo, kiti cha mizimu, aliyelala kalala, vunja vunja kiti cha enzi, cha magonjwa, cha magonjwa, cha magonjwa, kiti cha magonjwa walikuwekea, walisema huyo halale kitandani, piga kitanda chao, piga kigoda chao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho ni kiti cha babu yako, kiti cha bibi yako, leo kinapigwa, leo kinapigwa na nyonga, nyonga kiti, piga kiti, riaka saba, raka saba, na piga hicho kiti, jiririe mwenyewe, jiririe mwenyewe, piga hicho kiti, piga hicho kiti, aliyelala kalala, paza sauti yako, vunja kiti cha wabena, cha wae, piga viti, piga viti, piga viti, kiti chao, kiti chao kimeshikilia hiyo ndoa, hiyo ndoa, na nyonga, na nyonga hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, toka kiti, kiti cha mizimu, piga kwa moto, kiti cha majini, piga kwa moto, wakulao wanaliwa, wanaliwa, toka kiti, toka kiti, kiti cha enzi, kiti cha enzi cha Wazaramo kinapigwa sasa, kinapigwa sasa. Waliokushikilia, waliokushikilia kwenye makaburi, piga makaburi yao, kiti chao walishikilia uzao wako, uzao wako, uzao wako upo kwenye kiti, kiti chao.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni